Taarabu ni jamii, asilimia kubwa ni jamii. Kwa hiyo na yeye akawa ile ile taarabu kupitia ile ile anapeleka kwa jamii, maana kuna mtu mwingine pale anachangiwa, anaumwa hospitali, acha hao watu walikuwa hawahudumii watoto wao. Maana wewe ukikuwa hudumii mtoto wako, Dida ana bakora zake pale, anakuchapa na kikuchapa maana yake utanyoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafanya kwa jamii na anarudisha kwa jamii, kwa sababu jamii ilikuwa inamhitaji Dida.
Wewe kama Mzee Yusuf, kwenye tasnia hiyo ya taarabu kubwa kabisa, una nini cha kuambia kwa wale watazamaji ambao pia wanaweza kutumia fungu hili kwamba na mimi niweze kufanya hivi, au kwa wale ambao walikuwa bado hawajajua kuendeleza kitu kama hichi hapo, unawaambia nini?
Mimi nawaambia watizame nyendo zake zilivyokuwa, wafuatilie alikuwa anaishi vipi na watu, na wao watafanikiwa. Lakini wasije wakaja wao na staili mpya tu wakafikiria itawezekana. Dida katoka mbali sana. Dida wakati anaanza alikuwa simu kutwa kwangu, njoo tegese jingo nyingine, nirushe hapa Dida wachome wachome, kama mnazikumbuka hizo. Nilimtengenezea majingo kibao kiasi kwamba sasa hivi akawa hana pressure tena, jingo watu wenyewe wanapeleka. Wewe ufikie kwenye uwezo, usiache kumtizama Dida kwa hii mziki, usiache, kwa sababu ile ability yake ya kusema nyimbo si inaanza inasema pengine la Mungu, mimi Mungu kanijalia hivi. Umeona, yeye atasema maneno pale, ushaona Mungu kanijalia hivi, wewe una kitu gani? Sasa yale maneno mpaka sasa na wewe ili ufike pazuri, lazima uwe na uwezo.
Sasa
Maanake alikuwa na ability ya kuzungumza bila kumeza mate. Yaani anaweza hatari. Kwa hiyo ili hao wengine wanaowafikie waige mazuri yake na watazame alivyokuwa anaishi, maana hakuchagua Dida, hakuchagua, alichagua maisha ya kujichanganya kwa kila mtu. Ndio maana nyinyi wote mmekuja hapa, jina lake tu limewavuta. Alikuwa influencer. Kwa hiyo tumuombeni dua mwenzetu ameondoka. Ndio Waislamu tunavyohimizana, Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna, amin.
Lakini la mwisho Bwana Yusuf, hadi kufikia asubuhi ya leo kuna baadhi ya watu wanapita kwenye mitandao ya kijamii kuona kabisa bosi wake Diamond Platnumz hajasema chochote, hajaposti chochote. Wewe kama Mzee Yusuf unaingia kwa kutoa yale kwamba bosi mkubwa mpaka sasa hivi hujamposti na mfanyakazi wako ameweza kuondoka mbele zake.
Wallahi mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kupost, yaani niliingia kitu hata nilisahau, kumbe hebu niwaambie ni post. Yaani kama mtu alikuja kunishtua, usikute yeye ndo anaumwa mara tano, msimtizame Diamond hajapost. Yaani unakuta pengine haamini pia kama kafa, maana anaona kama nikiandika ndo namuua kabisa. Umeelewa? Mimi namuonea huruma Diamond kuliko kama ingekuwa mamake mzazi, kwa sababu kile kipindi cha Wasafi ndicho kilichotangaza Wasafi, kile cha Mashamsham ndicho kilichoifanya Wasafi ikae vizuri. Ndio zikaja za Switch, zikaja sijui vile vipindi vingine vingine, sijui wakaitwa kina Maulidi wa Kitenge. Kilianza kile kwanza, kama mnakumbuka. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mama wa kipindi kile, alikibeba kile kipindi, alibeba redio. Kile kipindi cha Mashamsham kimebeba redio nzima. Unajua kina masaa mangapi kile? Unajua? Licha vipindi vya asubuhi kuja, lakini kile ndo kipindi cha kwanza kabisa kuitangaza Wasafi kile. Kwa hiyo nina imani yule jamaa akachanganyikiwa. Sasa unaweza ukaandika, maana mfano kama Wasafi washaandika, ushasikia? Pengine yeye kawaambia andikeni sasa na muandike vizuri vizuri. Kutokuandika kwake, mimi nakwambia yule bwana anaumia kama kafiwa na mtoto wake leo. Wallahi, yani naiona roho yake. Dogo ana roho yake peke yake, ana mambo yake tu mwenyewe.
Lakini kwenye imani yule yuko tofauti. Kwa hiyo ninajua ameumia kuliko wanavyoumia watu wengine. Yaani kama mimi nimeumia kiasi kwamba naona kama kafa mtu wangu wa karibu sana, unajua eh? Sasa siamini kama kafa.
Mpaka sasa.
Yaani mimi naogopa tu kulia, lakini nalia na naona ilia sana. Unaona wanatengeneza doti zao, ndio ninachokiogopa. Lakini natamani nilie ni gere gere. Lakini sisi wanaume hatujaumbwa kulia lia. Tunaumia ndani kwa ndani. Ndio maana tunawahi kufa. Kwa sababu tunavumilia sana. Unajua mwanamke ukimkera na kuchamba tu, sio? Wewe mimi namchamba nani? Kwa hiyo msimsame Diamond hajapost. Mtizameni anavyoumia kutafuta mbadala wa Dida Chops. Ndio kinachomuunguza. Nampata wapi mbadala? Msishangae nikaja nikaitwa mimi pale nikatangaza. Unaweza kutangaza jamani, mimi naweza kutangaza. Njoo jaribu siku moja. Kwa hiyo jamaa akaumia yule. Anaumia sasa hivi. Maana yake anachoumia nampata nani mbadala wake.
Shukrani sana.
Asante sana. Tumuombeni dua. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskana fi janna. Amin.
Tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka redio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu, mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu ni hivyo.
Asante. Pole sana.
Asante.
Tunatamani useme kitu kwa watangazaji wengine ambao leo tunamuona Dida anatangulia mbele ya haki. Ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kuweza kufikia thamani ambayo Dida akafanya kwenye tasnia ya taarabu hapa nchini Tanzania?
Hata sijui niwaambieje watangazaji wengine. Dida wetu ameondoka, sijui nani atatushika mkono, hatujui, lakini najua atatokezea jamaa mtu, lakini Dida alitushika mkono sana sisi watu wa taarabu, na tunamuombea Mwenyezi Mungu kuandikwa amlaze mahala pema peponi. Watangazaji wengine na nyie mwe na mioyo ya kuweza kuzithamini kazi zetu na shughuli zetu hizi tunazofanya, sababu ndizo zinazotuingizia riziki. Majina yetu yanasimama kwa sababu yenu nyie waandishi na watu wa media. Dida ametusimamisha sana, maana kifo chake kinatuumiza sana kwenye riziki zetu na kwa shughuli zetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake huko aliko, ya Rabbi amuondoshie adhabu ya kaburi, ampe pepo ya Firdaus ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waandishi, sisi wengine tunapata sifa za watu wazima, insha Allah Mwenyezi Mungu atuchukue akiwa na furaha na sisi,